9, maana yake ule muda tayari tunaanza kusema ni jioni. Inakuwa ni mchana, no, inakuwa ni mchana. Tukianza tena ile saa 10, saa 11, saa 12 inakuwa jioni. Sasa nataka unielewe kwa haraka hapa ili tuende kule tunakotakiwa twende. Majira yanabadilika kutokana na mabadiliko ya muda. Hauwezi ukasema asubuhi sasa hivi. Kwa nini? Kwa sababu sasa hivi ni saa 11 ya jioni. Kwa hiyo ili useme sasa hivi ni asubuhi, angalia masaa yanasoma saa ngapi. Ili useme sasa hivi ni mchana, angalia masaa yanasema saa ngapi. Ili useme sasa hivi ni jioni, angalia masaa yanasema saa ngapi. Kwa hiyo mabadiliko ya muda yanaleta mabadiliko ya majira. Kadhalika, kadri muda wa kurudi kwa Yesu unavyozidi kukaribia, kuna vitu huku duniani havina namna, ni lazima vibadilike. Kuna mabadiliko ambayo sasa hivi yametokea, wazazi yamewashinda, viongozi yamewashinda, jamii imeshindwa, hawawezi wakayabadilisha kwa sababu yanatokana na mabadiliko ya muda. Kwa mfano, hauwezi ukalazimisha joto la asubuhi litokee mchana. Kwa nini? Muda unaruhusu jua lichemke. Ikifika saa 7 mchana lazima jua lichemke. Ikifika saa 12 jioni jua linapoa. Kwa hiyo kama unataka kuanika vitu, subiri kesho. Kuna mabadiliko ambayo yanaenda yanatendeka kwa kasi kubwa, lakini nyuma yake yanasukumwa na nguvu ya kurudi kwa Yesu. Nilianza kusema kuna mambo matatu ambayo yataisaidia dunia na kanisa kujua Yesu kama yupo karibu kurudi. Kwa maana kwa habari ya kurudi kwa Yesu hakuna mtu ajuae, awe ni mtu awe malaika, na Yesu mwenyewe hajui siku atakayorudi. Kwa hiyo usijaribu kumuuliza mchungaji wala askofu wala mwalimu wala mwinjilisti wala nabii wala nani. Usijaribu kuwauliza Yesu atarudi lini, maana na wao hawajui. Lakini anaongeza kwamba wala malaika hawajui. Lakini anaenda ndani zaidi tena, anasema hata mwana wa Adamu hajui. Inawezekana kuna watu wengine siku ya leo ndio mara ya kwanza kufika, wanajiuliza hayo wanayoyasema yameandikwa wapi? Angalia kile kitabu cha Mathayo sura ile ya 24. Mathayo 24 na ule mstari wa, tuanzie kwanza ule mstari wa 32 na wa 33. Biblia inasema hivi, Mathayo 24 32 na 33. Basi kwa mtini jifunzeni mfano, tawi lake likiisha kuchipuka na kuchanua majani, mwatambua ya kuwa wakati wa mavuno u karibu. Nanyi kadhalika myaonayo hayo yote, tambueni ya kuwa yu karibu milangoni. Somo letu linasema zijue dalili za kurudi kwa Yesu. Mwandishi Yesu anazungumza hapa kwamba kuna mimea iliyokuwa ndani ya taifa la Israeli. Ile miti ilikuwa ikianza kuchanua maua. Ina maana zile dalili zilikuwa zinawasaidia kujua. Na nilianza kutolea mifano ile siku ya kwanza. Kuna watu wa miaka ya nyuma walikuwa hawajui miezi, hawakuwa na mwezi wa kwanza wala mwezi wa pili wala mwezi wa tatu. Waulize wazee wa Kisukuma, ukimwambia mwezi wa tano hawaelewi. Hebu anza wa kwanza kutajia miezi, mweji gonsana, mweji gonsano, wana majina yao. Hawajui cha Januari, Februari, sijui Machi, April, hawajui. Lakini pia hawa watu wazee ambao bado wapo ukifanikiwa kufuatilia, kuna alama walizokuwa wanazitumia kutambua nyakati na majira. Wakati wale Mafarisayo walimwambia hivi, Bwana, twataka ishara ya kwamba wewe kama watoka kwa Mungu. Akasema, enyi kizazi cha zinaa, kizazi cha nyoka, mwataka ishara, hamtaiona isipokuwa ishara ya Yona, ya kwamba alimezwa katika tumbo la samaki siku tatu na siku ya tatu akatapikwa. Ndiyo ishara mtakayoiona kwamba mwana wa Adamu atazikwa katika ardhi, lakini ili kudhihirisha ni mwana wa Mungu, siku ya tatu atafufuka. Akawaambia hivi, mwaweza kuzitambua ishara za dunia, mwashindwaje kuitambua Ishara kubwa kama hii. Akawaambia, mbingu zikiwa nyekundu mashariki, mwasema mapambazuko yamekaribia. Manake alichokuwa anazungumza Yesu, kuna aina majira, kuna wakati ambao mtu unaweza ukamsaidia kujua sasa hivi ni muda gani. Watu wale ambao walikuwa wanaishi miaka ya nyuma kabla hawana saa wala redio, ili uweze kujua sasa hivi ukitegemea kuku akuamshe, atakuamsha saa 4. Zamani kuku alikuwa akiwika mara ya kwanza zezeleze, unajua saa 8. Akiwika mara ya pili unajua saa 9. Akiwika ya tatu saa 11. Ndio maana Petro aliambiaje na Yesu? Petro nakwambia kabla chimbi hajaweka mara tatu utanikana. Mara tatu kabla jogoo hajawika utanikana mara. Manake jogoo alikuwa anawika muda kumtambulisha mtu kwamba sasa hivi kumekaribia kupambazuka ishara. Lakini pia ulikuwa ukiangalia hata sasa hivi wale ambao hamjawahi kujua tatizo, wengine imezaliwa kwenye umeme, mwende na kusalimia kijijini. Ukienda kijijini asubuhi, ukiangalia mashariki, kama usiku kumeelekea kupambazuka. Yesu kadhalika aliwaambia kuna ishara, mtakapoziona zile ishara tambueni ya kwamba Yesu anakaribia kurudi. Sasa yale mambo matatu tuliangalia taifa la Israeli kama ishara ya kurudi kwa Yesu. Nilieleza vizuri ile siku niliyoeleza, lakini pia siku ya juzi nilieleza namba 666, namba ya mpinga Kristo. Sema kwa vile simu yangu kuna mtu nimempa, ningewaonesha. Umoja wa Mataifa mwaka jana mwishoni mwa mwaka kuelekea mwaka huu waliweka sanamu ya mnyama kule New York Marekani, kama ishara ya amani duniani. Lakini lile sanamu baada ya muda waliliondoa. Wale ambao mnachimbua habari mnajua sababu za kuiondoa ile sanamu. Sanamu ile ilikuja kuondolewa kwa sababu watu wengi waliishambulia sana. Lakini ile sanamu kama iliwekwa na Umoja wa Mataifa, manake tayari mlikuwa mnajaribu kupigiwa hodi, wameshaitoa sasa hivi haipo. Ndio maana sasa hivi hata ukijaribu kugugo mtandao kwamba sanamu ya mnyama kama alama ya Umoja wa Mataifa haipo. Ila vitu hivi ukiviangalia kwa jinsi ya kawaida, ndio maana nawaambia hivi, habari za kurudi kwa Yesu zitakavyochanganya watu. Kuna watu wanasubiria ishara fulani ngumu sana ndio wajua narudi. No, kadri mambo yanavyozidi kwenda, unajua kuna mambo mengi sasa hivi ni mabaya, ila kwa vile tumeyazoea tunayaona ya kawaida. Kwa mfano, miaka ya nyuma mwanamke wa Kitanzania alikuwa hawezi akatembea bila kufunga nguo juu kwa kujiachia, hata kama ana sketi ndefu kiasi gani. Baadaye wakawa wanashona ndefu wanajiachia. Mwanamke wa Kitanzania alikuwa hawezi akapaka mafuta ya Carolight kubandua ngozi. Baadaye wakawa na bandua. Mwanzoni tulikuwa tunawashangaa, mtu alikuwa mweusi kama chungwa anakuwa mweupe kama Mwarabu, tukawazoea. Miaka ya nyuma mwanamke wa Kitanzania alikuwa hawezi akavaa nguo ya mpasuo. Baadaye walipoanza kuzipasua, akipasua anafunga nguo juu, mkimwona ameachia, mnaanza kumjadili kijiji kizima. Nakumbuka 2010 kipindi vibode ndo unajua ngozi za kubana zilikuwa zinaitwa vibode. Nyinyi mlikuwa mvai hizi, kaangalieni picha zenu za miaka ya 2005, mlikuwa mnavaa nguo pana kama mfuko wa kutolea unga wa mashine, zilikuwa ndefu, na wababa wanakuwa na suruali, yani suruali moja sasa hivi ukiichana unashona zile bwaga zile. Sasa miaka inazidi kwenda, zile wakaacha, wakaanza kushona zenye mpasuo mrefu. Mara ya kwanza mpasuo walikuwa wanachana kwa lengo la kumsaidia kupiga hatua. Baadaye mpasuo unachana unaongezwa kwenda juu, unavuka magoti, anaenda anajifunga, akifika kijijini anaachia, akifika nyumbani anazuia. Mjini sasa hivi mtu anaimbisha praise and worship, ana sketi imevuka magoti na anaimba ananena kwa lugha. Sasa vile kuna matukio ambayo yakitokea tunasubiria shetani anachofanya, akitupia jambo anawafanya mlizoee muone la kawaida.
Haya, zamani watu walikuwa wapaki rangi kwenye midomo, wakapaka tutoea. Sasa hivi sasa wamezidisha. Wewe mtu amekuumba na kope, hizi nywele za machoni wanazinyoa sasa hivi. Kwa hiyo kuna vipara vya kope sasa hivi. Wewe unajua kwa nini Mungu alikuumba akaweka utu? Unajua kila kitu alicho Mungu aliumba na sababu. Kwa nini pua zako hazikuumbwa matundu yaangalie juu? Alijua maji yataingia. Sasa unapoziondoa hizi kuna gharama yake. Sasa hivi tena kuna kope wameleta ndefu kama manyoya ya kwenye pua za paka, wanabandika ndefu hivi na kucha kama, yani kuna kucha ndefu kama za chui. Hivi vitu havikuwepo, lakini vikija tunazoea nasema bwana, sasa hivi ni utandawazi, ni mambo ya kawaida, ya kawaida, sio ya kawaida. Utabaki limenyoka kama lula. Sema amina kubwa. Yesu abadiliki leo na kesho ni yule yule. Sema amen. Na ndio maana niliwaambia watu wa maji moto, wiki hii tunakwenda kufanya mgomo. Wanaotaka kwenda kwa shetani waende, lakini mimi na wewe tukutane Yerusalemu kwa Baba. Sema amina kubwa. Shetani hata kama alikuwa amekubembeleza kiasi gani, wiki hili mpe taraka, mwambie bye bye, nenda zako shetani, naenda kwa Baba. Sema amina kubwa. Kwa hiyo Yesu atakapokaribia kurudi, kuna matukio mengi ambayo yanazoeleka. Sasa ile alama, ile mnyama, unajua ninachoshangaza, wasomi wanajaribu kujitahidi kuifunika Biblia, lakini kila kilichoandikwa kinatumia. Hicho ndicho kinanishtua. Wakati ile alama wanaiweka, walifikiri watu wajui, wakaishambulia saa. Yaani ile siku tu moja mataifa wameiweka, ikaanza kupigwa picha, ikaanza kurushwa. Sasa hivi wameitoa. Lakini walikuwa wanajaribu kuwapigia honi dunia, kuambia halo, ile alama ya mnyama, sanamu kuiabudu ipo inakuja. Japokuwa ile haikuwa yenyewe, lakini dunia inajaribu kushtuliwa kwamba ipo. Nilikuwa najaribu tena kipindi naelezea namba ya mpinga Kristo. Yesu niliwaeleza, jaribu kufanya mwenyewe calculation ya neno corona linaleta 666. COVID-19 jumlisha zile namba zinaleta 666. Waki lile kanisa la Marekani 2014 walianzisha namba 666 wanaweka kwenye shingo. Zaidi namba 666 kila sehemu mtandaoni ipo. Swali nalotaka niwaulize ni hili: ile namba kwa watu wasiomjua Mungu inafanya kazi gani? Maana iko ndani ya Biblia. Na Paulo alisema kwamba injili ya Kristo ni upuuzi kwa wanaopotea, lakini ni nguvu na wokovu kwa wanaookolewa. Sasa Biblia, ijapokuwa wanasema wengi wape, lakini kwa habari ya neno la Yesu, mtu akikataa kushika neno, mwambie nenda zako, mimi natembea na neno. Sema amina kubwa, kwa maana neno ni taa na njia yako. Wasomi hapo sasa hivi wameshachemsha namba 666. Pita vitabu vyote utaikuta ndani ya Biblia, Ufunuo 13:18 iko hapo. Kwenye Google inafanya nini? Kwenye ndege ya Dolph Lundgren inafanya kitu gani? Maanake dunia, shetani anachojaribu kufanya ni lile andiko ambalo limeandikwa kwenye Wakorintho ya kwamba ambaye Mungu wa dunia hii amewatia upofu watu fikra zao, wasije wakazukiwa na nuru ya Injili wakaokolewa. Unapoona mahali watu wanapata shida kuokoka, sio kwamba hawataki, shetani anaweka utaji juu yao, maana anajua kwenda jehanamu peke yake ni kazi. Na huwa anasema siku binadamu akifunuliwa kwamba jehanamu kukoje, hakuna atakayemhubiri aokoke, ataenda mwenyewe bila kuuliza mtu. Kwa hiyo ukija kuangalia, nilijaribu kueleza vile vitu vingi kwa namna ya pekee. Nilieleza namba 100 inajaribu. Ndio maana kwa nini iliwekwa na Umoja wa Mataifa? Kwa sababu mbeleni New World Order, dunia mpya itakayoletwa, dunia yote itabidi waungane wawe na dini moja. Narudia ili kuambia kuna mpango mkakati sasa hivi unaoendelea unaitwa Kristo, Waislamu na Wakristo wafanyike dini moja, hakuna haja ya dini mbili, na hiyo itakuja ifanye kazi kubwa hapo baadaye. Sasa leo jana nilianza kuelezea kipengele kinachosema Hesabu ya Mungu au hesabu ya siku ambazo Mungu amezitoa habari ya kurudi kwa Yesu au habari ya nyakati za mwisho. Nilikusomea kile kitabu cha Danieli sura ya 12, maana nimeeleza habari ya taifa la Israeli, mpinga Kristo nimeeleza. Jambo la tatu litakalokusaidia kujua kama Yesu amekaribia kurudi ni hesabu aliyoisema, hesabu ya siku aliyoisema kwamba zikiisha atarudi. Danieli sura ya 12 na ule mstari wa 5 hadi ule mstari wa 9. Nianzie wa 5 tena na leo. Ndipo mimi Danieli nikatazama, na kumbe wamesimama wengine wawili, mmoja ukingoni mwa mto upande huu na mmoja ukingoni mwa mto upande wa pili. Na mmoja nikamuuliza, na mmoja akamuuliza yule mtu aliyevikwa nguo za kitani aliyekuwa juu ya maji ya mto, je, itakuwa muda wa miaka mingapi hata mwisho wa mambo haya ya ajabu? Hebu watu wote tuseme, je, itakuwa muda wa miaka mingapi? Kwa sauti tena, je, itakuwa muda wa miaka mingapi? Nilipenda sana wakina Petro kwenye Mathayo 24, Yesu alimuuliza utarudi lini? Dalili za kuja kwako ni zipi? Na za mwisho wa dunia ni zipi? Danieli alipelekwa kwenye maono, akaona malaika wawili wanaulizana maswali. Ukianza kusoma ule mstari wa kwanza unaelezea kwa habari hiyo jinsi mwisho wa dunia utakavyokuja. Sasa wale malaika wakaulizana ili Danieli, unajua nabii Danieli alikuwa anatabiri mambo ya mbali. Danieli pamoja na Isaya walikuwa wanasema mambo ambayo tutakuja kuyaishi sasa. Akauliza, sasa huo mwisho wa dunia utakuwa lini? Cheki Biblia ambavyo waga iko makini kuliko vitabu vyote. Yule malaika akauliza swali, ni muda wa miaka mingapi? Sijajua wasomaji wa Biblia na wahubiri kama waga mnapita hapo. Angalia alichojibiwa. Mstari wa 6, na mmoja akamuuliza yule aliyevikwa nguo za kitani iliyokuwa juu ya maji, itakuwa muda wa miaka mingapi hata mambo yatakapotimia? Angalia mstari wa 7. Nami nikamsikia yule mtu aliyevikwa nguo za kitani aliyekuwa juu ya maji ya mto, hapo alipoinua mkono wake wa kuume na mkono wake wa kushoto kuelekea mbinguni, akaapa kwa yeye aliye hai milele na milele, ya kwamba itakuwa wakati. Namba moja, itakuwa wakati. Kwanza ngoja niseme neno pale. Ukisikia kwenye Biblia neno linasema amini amini, nawaambie, ukisikia neno kiapo, Mungu ametuzuia kuapa. Akasema kuanzia sasa, kuanzia kwenye Agano Jipya pale Yesu alisema msiape, maneno yenu yawe ndiyo ndiyo, hapana hapana. Kwa nini alizuia kuapa? Kiapo maana yake neno lilolisema lisibadilike. Manake kama Mungu ukimwambia Mungu sitatenda dhambi, nikitenda dhambi niache, ukasema nimeapa isibadilike, lile neno linafanyika siku ukitenda dhambi atakuacha. Sasa aliona wanadamu hao wanabadilika sana hao. Leo anaweza akawa yuko kanisani anamwimbia Bwana vizuri, kesho tena unakuta amerudia kwenye dhambi. Leo anaweza akawa kanisani anahubiri, kesho tena ukamkuta amerudi dhambini. Sasa akaona wakiapa nitawamaliza. Lakini Mungu yeye akisema jambo kama alivyosema halibadiliki. Sasa maandiko anasema yule malaika akaapa, maana yake akasema ninayokuambia ni kweli, kwamba ili mwisho uje kwanza utapita wakati mmoja. Hiyo ni namba moja. Hebu sema wakati mmoja. Sema tena itakuwa wakati. Halafu pale mbele anasema na nyakati mbili na nusu wakati. Tena watakapokuwa wamekwisha kuvunja nguvu za hao watakatifu, ndipo mambo hayo yote yatakapotimizwa. Nilieleza hii ya kuvunjwa nguvu za watakatifu, nilieleza habari ya taifa la Israeli ambalo mpaka sasa hivi linapigiwa kura ya kupigana na Umoja wa Mataifa waweze kutatua mgogoro wa Palestina na wao. Lakini kumbuka Israeli imesimamishwa pale kwa lengo la Mungu, ndio maana ni ngumu kuing'oa. Sasa leo tunaangalia wakati. Yesu akamwambia ili wakati mwisho uje, namba moja, utapita wakati mmoja, zitapita nyakati mbili, utapita nusu wakati. Wasomaji wa Biblia, na wauliza tena hili swali leo ili tuende pamoja. Kibiblia, Mwaka mmoja Mungu anahesabu ni sawa na miaka mingapi? Tena mwaka mmoja kwa Mungu ni sawa na miaka mingapi? 1000. Sasa Daniel akaambiwa itakuwa ni wakati mmoja, maana yake itakuwa ni mwaka mmoja, naam, na nyakati mbili, miaka miwili, jumla yake zinafika miaka mitatu na nusu wakati. Maana yake itakuwa mwaka mmoja 1000, miaka miwili 2000, nusu wakati miaka 500. Sasa ina maana alikuwa anaambiwa ili haya mambo yatokee itapita katikati miaka 3500. Sasa pale watu wanaanza kujiuliza, sasa utazijuaje? Twende taratibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nilikwambia ndani ya Biblia na utajua mwanadamu mahali tuliko, mshale wa saa unasoma mwisho saa. Hakuna sababu ya kupoteza muda. Na itatokea hii. Yesu alisemaje? Walioitwa ni wengi, wateule ni wachache. Habari ya mbingu wengi sana wataikosa, hata waliookoka. Ndio sasa watakumbana na kipindi cha mpinga Kristo. Sasa ngoja nikusogeze hapa. Miaka aliyoizungumza pale ni miaka 3.5, ambayo hesabu yake ni miaka 3500. Sasa njoo kwenye kitabu cha Mwanzo, kuna kitu nataka nikurudishe kidogo. Mwanzo sura ya 15 mstari wa 13 na wa 16. Mwanzo 15 mstari wa 13 na wa 16. Biblia inasema hivi: Bwana akamwambia Abrahamu, ujue hakika ya kwamba uzao wako watakuwa mgeni katika nchi isiyo yake, watawatumikia watu wale, nao watawatesa muda wa miaka 400. Hebu sema miaka 400. Sema tena miaka 400. Sema tena miaka 400. Angalia mstari wa 16. Wale watu watateswa miaka mingapi? 400. Tunatafuta hesabu hapo. Watateswa miaka 400. Mstari wa 16. Kuna mtu anasema hapo sijaelewa, nitarudia ambapo hujaelewa. Mstari wa 16 anasema hivi: na kizazi cha nne kitarudi hapa, maana haujatimia uovu wa Waamori bado. Kizazi cha nne watateswa miaka mia ngapi? Na kizazi cha nne kitafanyaje? Kitarudi. Maana yake hesabu ya Mungu ya taifa la Israeli kukaa kwenye nchi ya Misri walitakiwa wakae miaka 400 peke yake, na ile miaka 400 peke yake, kizazi kilichotakiwa kikae pale ni kizazi cha mwisho ambacho ni cha nne. Kwa hiyo ndio kamwambia Ibrahimu, watu wako hao watakapokwenda nchi ya Misri watakaa miaka 400. Kwenye Biblia kizazi kile kile cha nne kilipofika walizidisha miaka 30 tu. Maanake kwenye miaka 400 ilipotimia, sijajua ni kitu gani kilichotokea, iliongezeka miaka 400, iliongezeka miaka 30. Mwaka wa 430 ndipo alitoka Misri kuanza kwenda Kanaani. Hesabu ya Mungu nikajifunza kitu. Wasomaji wa Biblia pia wanajua, baada ya unyakuo tutakwenda kula matunda ya mti wa uzima miaka 1000. Lakini kwenye Biblia inazungumza miaka 1290. Ile nusu, kama hesabu haijafika nusu, Mungu huwa haihesabu. Ndio maana alisema watakaa miaka 400, ile 30 ya kuhesabu. Na ndio maana sasa kuna mahali nataka nikurudishe, utanielewa. Kama walikaa miaka 400, manake Mungu na anasema kizazi cha nne kitarudi. Ina maana Mungu anahesabu kila kizazi kimoja kinahesabiwa miaka 100. Tunakubaliana hapo? Kizazi kimoja miaka 100, miaka 100, 100 mara nne unapata miaka 400. Na ndio maana alisema watakaa miaka 400 wakiteswa, na kizazi cha nne wataondoka. Ina maana kila miaka 100 ilipotimia, Mungu alihesabu kizazi. Ilipofika mwaka wa 400 kilikuwa kizazi cha nne ambacho Mungu alikuwa anakihesabu. Kizazi cha nne kilikuwa kimefunga hesabu ya miaka 400. Nilichokurudisha hapa, nilitaka tu uone kila miaka 100 Mungu anahesabu kizazi. Na ndio maana Ibrahimu aliambiwa hivi, kizazi watawatesa miaka 400. Ina maana miaka 400 mkataba utaisha. Akasema kizazi cha nne kitaondoka, kitarudi. Maanake kizazi cha nne kikishafika, Mwaka wa 400 wanatakiwa waondoke pale. Hesabu ya Mungu kukaa Misri imeisha. Kwa nini nimekupeleka kule? Nilichokuwa natafuta kwanza tuelewane. Kizazi kimoja kwa Mungu kinahesabiwa baada ya miaka 100. Mwambie mwenzio, kizazi kimoja kwa Mungu. Kwa sauti tena mwambie, kizazi kimoja kwa Mungu kinahesabiwa baada ya miaka 100. Sasa twende kwenye Biblia. Fungua Mathayo. Mathayo sura ya kwanza na ule mstari wa 17. Mathayo sura ya kwanza na ule mstari wa 17. Utajua hii dunia unaweza ukaona kesho unatubu. Kitabu cha Mathayo sura ile ya kwanza na ule mstari wa 17. Basi vizazi vyote tangu Ibrahimu hata Daudi ni vizazi 14. Vizazi vyote tangu Ibrahimu hata Daudi. Ina maana kuanzia alipozaliwa Ibrahimu hadi kwenda kwa Daudi vilipita vizazi 14. Kama vilipita vizazi 14, ukizidisha mara 100, ilipita miaka 1400 kutoka kwa Ibrahimu akazaliwa Daudi. Haya, twende vizuri. Ukiangalia ule mstari unaofuata pale mbele, anasema hivi: na tangu Daudi hata ule uhamisho wa Babeli ni vizazi 14. Kutoka kwa Daudi hadi kuja kwenye uhamisho wa Babeli, ambapo kwenye ule uhamisho wa Babeli hapo ndipo tunakutana na wakina Danieli, Shadraka, Meshaki na Abednego. Wakati wakina Shadraka, Meshaki na Abednego wanapelekwa kwenye shule ya Kikalidayo wasome kwa ajili ya kusimama mbele ya Nebukadneza, walikuwa wanasoma kile chuo wakiwa ndani ya Babeli, kipindi cha mfalme Nebukadneza. Kwa hiyo wale ambao kizazi cha Daudi hadi kuja kwenye kizazi cha watu walipohamishiwa Babeli, Waisraeli walipokwenda Babeli, ilipita miaka 1400. Ina maana kipindi cha uhamisho wa Babeli wakina Danieli ya kuitafuta sasa, kutoka Danieli alipotabiri mpaka Yesu atakaporudi, tunaanzia hapo. Angalia mstari unaofuata, utaelewa vizuri tu ni wapi tunakwenda. Mstari unaofuata chini yake unasema hivi, ule mstari unaofuata pale chini anazungumza hivi: na tangu ule uhamisho wa Babeli hata Kristo ni vizazi 14. Kipindi cha kina Danieli hadi kuja kuzaliwa kwa Yesu ilipita tena miaka 1400. Mwambie mwenzio miaka 1400. Mwambie tena mwenzio miaka 1400. Mwambie tena mwenzio miaka 1400. Nikupe tahadhari hii. Mungu hesabu zake anazijua mwenyewe. Hapo tu tayari najua wanaoona mbele wameshaanza kupata wasiwasi. Daniel wakati anapata huu nabii, wakati anatabiri huu nabii, aliambiwa itakuwa ni wakati mmoja miaka 1000 na nyakati mbili miaka 2000 na nusu wakati miaka 500. Sasa ngoja nianze kukupa mahesabu. Kutoka kwa Danieli hadi kwa Kristo ilipita miaka 1000 na mia ngapi? Si ndio? 1000 na mia ngapi? Ngoja watu wajeelewa Biblia, ngoja nikurudishe pale. Shetani asije akaanza kuhubiri watu moyoni. Kuna mchungaji mmoja aliwaambia washirika wake, jamani, Yesu bado kurudi miaka 1000. Kwa hiyo washirika wakashangilia. Biblia inasema hivi: na tangu ule uhamisho wa Babeli hata Kristo ni vizazi 14. Nimekuambia kwenye Biblia, Ibrahimu aliambiwa watu hawa watakaa 400 Misri, kizazi cha 4 kitarudi. Tafasiri yake kila miaka 100, miaka 400 vizazi 4. Manake kila kizazi kimoja kilipewa miaka 100, miaka 100, miaka 100. Kwa hiyo tulichokuwa tunatafuta kusoma kitabu cha Mwanzo, tulikuwa tunataka kuianisha kwamba kila kizazi kimoja kibibilia kinasomeka miaka 100. Sasa Biblia inasema hivi, tangu kutoka kwa Danieli, kutoka uhamisho wa Babeli, uhamisho wa Babeli. Kumbuka Danieli wakati anatabiri haya mambo hakuwa mtu huru. Danieli wakati anatabiri haya mambo alikuwa yuko ndani ya Babeli, nchi ya Wakalidayo. Danieli ametabiri kwa Nebukadneza.
Danieli kwa yule mfalme Dario ni nabii ambaye alitembea na wafalme wengi sana ndani ya Babeli. Ina maana wakati Mungu anampa haya mafunuo, alikuwa anamjulisha kwa habari ya taifa la Mungu lijalo kule mbele sana. Alimwambia habari jinsi watakavyotoka, ikatimia. Akamwambia alipofika kwenye ujumbe wa nyakati zijazo, manake Mungu alimwamini nabii Danieli, akamwambia hii dunia unayoiona itafika mahali itafikia mwisho. Akamwambia sasa, wakati wanazungumza hapa, akawa anajaribu kuuliza itachukua muda gani? Akaambiwa hiyo miaka 3500. Sasa kutoka Danieli wakati anatabiri haya mambo akiwa Babeli, ilipita miaka 1400 akazaliwa Yesu. Mwambie mwenzio upo hapo my friend. Kutoka kwa Kristo mpaka leo tuna miaka mingapi? Hebu mwangalie mwenzio. Kutoka kwa Yesu mpaka leo tuna miaka mingapi? Elfu hizi. Tena ongeza juu na 22. Piga hesabu zako sasa. 1400 jumlisha 2000 unapata ngapi? 3400. Hesabu ya Mungu sema 3500. Ukitoa 22 Hello. Sasa unaweza ukaelewa wakati nafundisha habari mabadiliko ya nyakati na majira, kuna mambo sasa hivi yakianza kutokea usishangae. Kwa nini? Muda wa kurudi kwa Yesu unasoma mwishoni sana. Sasa jambo ambalo litakushtua ni hili hapa, nikurudishe kwenye Danieli, nimalizie kipengele kimoja halafu ndo nirudi kwako, nimalizie jambo pale. Angalia ule mstari wa 8. Nami nikasikia, nami nikasikia, lakini sikuelewa. Maanake Danieli alisikia na hakuelewa. Kitabu cha Danieli watu wengi wakikisoma huwa wakielewi kwa nini, wakati kilipoandikwa kilifungwa. Kwa hiyo ili mtu akisome anahitajika Roho Mtakatifu amfunulie kwa makusudi yake. Sasa Danieli anasema baada ya kusikia sikuelewa. Angalia alichojibiwa juu ya kutokuelewa kwake. Ndipo nikasema, e Bwana wangu, mwisho wa mambo haya utakuwaje? Danieli akauliza itakavyokuwa. Akasema, enenda zako e Danieli, maana maneno haya yamefungwa na kutiwa muhuri hata wakati wa mwisho. Danieli akaambiwa, mwanangu, hayakuhusu wewe, nenda zako kwa amani, maneno haya yamefungwa kwa ajili ya watu wa maji moto watakaokuwa pale TAG wakisikiliza Injili kwenye siku za mwisho. Na zaidi yamegongwa muhuri, maana yake yamethibitishwa, hayatakiwi kubadilika. Alipoambiwa yale maneno, angalia kitu kilichofuata pale chini. Pale chini anaambiwa hivi, maneno haya yamegongwa muhuri. Angalia alichoambiwa, wengi watajitakasa. Akaambiwa sasa jambo hili, wengi watajitakasa na kujifanya weupe na kusafika, bali wabaya watatenda mabaya, wala hataelewa mtu mbaya awaye yote, bali wao walio na hekima ndio watakaookolewa. Danieli akapewa unabii kwenye hizi nyakati za mwisho, wengi watakuwa wakijitakasa, wengine watakuwa wakitenda mabaya, na wale ambao ni ngumu sana kuzisoma zile nyakati kama haupo karibu na Bwana Yesu. Ndio maana akasema, bali walio na hekima ndio watakaoelewa. Hekima haiji kwa sababu umetafuta hekima kwa kusoma. Hekima ya Mungu inakuja kwa sababu umekuwa karibu naye. Ndio maana Daniel aliambiwa, nimekuja nikupe akili. Roho wa Mungu anapokaa juu ya mtu anakupa uwezo wa kupambanua nyakati na majira, ni wapi tulipo. Angalia pale chini, kuna kitu ambacho nakitafuta ukielewa. Angalia mstari wa 11. Na tangu wakati ule ambapo sadaka ya kuteketezwa ya daima itaondolewa na hiyo chukizo la uharibifu litakaposimamishwa, itapata siku 1290.
Hapa Mungu alikuwa anaongea hivi, Yesu atakapolichukua kanisa, mpinga Kristo ataingia duniani, hakutakuwa na majengo ya haya makanisa. Biblia hii utakuwa unasoma kama gazeti, hii haitakuwa na uhai. Sadaka za kumtolea Mungu zitaisha. Sadaka ya fungu la 10 haitakuwepo, malimbuko hayatakuwepo. Kipindi kile mpinga Kristo ataingia kazini, pata miaka 1290. Ina maana chukizo la uharibifu, mji wa Yerusalemu, taifa la Israeli litakapopigwa na kung'olewa, litatawaliwa miaka 1000. Kwenye Biblia Ufunuo inazungumza tu kwamba itatawaliwa miaka 1000. Kwa Danieli waliongeza na zile 290. Kwa nini kwenye Ufunuo hazikuandikwa? Mungu kunda zile hesabu za nyongeza ni kama waga zihesabiwi, na ndio maana habari ya kurudi kwa Yesu ukomo wake ni kama tuliishi 2020. Sasa hivi tunaishi kwa neema, muda wowote lolote laweza kutokea. Nakumbuka Mungu ni Mungu wa kugairi. Ngoja nikupe mfano. Dunia baada ya kuja korona, watu wengi walichanganyikiwa, si watumishi wa Mungu, si wenye mamlaka, si mtu yoyote. Dunia ilianza kuza maruerue, yaani ni kama mtu aliyepigwa, aliyekuwa anapigana akapigwa hedi ya usoni, walianza kuona nyota nyota hivi. Na sasa hivi zile ni sampo ndogo. Ngoja nikuoneshe kitu hapa. Ufunuo unazungumza, wakati anazungumza kwamba wale watu 1444 wale wanakondoo safi watakaochukuliwa mji wa Yerusalemu, wanaozungumzwa wamepigwa chapa ya Kristo, inazungumzwa watakapoondoka kwenda kushiriki ile sherehe, ile karamu miaka 1000. Kwa Danieli inazungumzwa miaka 1290. Kwa hiyo kwenye ile miaka 3500 hesabu sasa hivi tumepiga 3422. Unakuja kuangalia miaka inayobaki ni 78. Sasa hatujui Danieli alitabiri tabiri vipi hapa, kuna muda gani ulipita. Na ndio maana ukija kuangalia hesabu iliyobaki ya kurudi kwake ni ndogo sana sana, sio kidogo. Na baada ya hili sasa, ina maana namba hii tuliyokuwa tunaisoma, ukiangalia mshale wake unasoma mwishoni sana. Na Yesu alisemaje? Kurudi kwake kutafanana na kipindi cha Nuhu. Kwanza ile safina ilijengwa, wataalamu wanajua ilijengwa miaka mingi sana. Yaani Yesu anaweza akawa anawaambia watu atarudi. Walianza kina Moses kulala wakahubiri atarudi. Wakina Emmanuel Lazaro wakahubiri atarudi. Wakapita wengi wakina Bonke wamehubiri atarudi, bado hajaonekana. Sasa atakuja saa ile watu wamejisahau. Kipindi cha Nuhu watu wamechanganyikiwa. Mungu alivyo, akitaka kuja anaangalia moyo uliopondeka, haangalii moyo wa ujuaji. Yesu akawaambiaje wale Mafarisayo? Mwapotea kwa sababu hamyajui maandiko. Manake walikuwa wana utafiti ambao unataka kumzidi Mungu. Akawaambia, mimi ninachowaambia ndio hiki, kazi yenu ni kuamini. Sasa utakuja kuona hapa Yesu atakapolinyakua kanisa, Ufunuo 13 inaelezea maandalizi ya mpinga Kristo na kitu atakachofanya. Ufunuo 14 unaelezea injili ya malaika atakayokuwa anawaambia watu wasipokee chapa ya mnyama. Na sasa hivi ukiangalia dalili karibia zote za mnyama kuwa kazini ziko wazi, ziko mlangoni. Na ndio maana nawaambia watu, sio nyakati za kucheza na wokovu, na ni kipindi ambacho zimeachiliwa roho nyingi za kupambana na wokovu kuumbisha. Ndio maana hata jana, kesho nitaelezea hii, kwa sababu zile alama nimemaliza kuzieleza. Wakati wa kila mmoja hapo ainama angalie namba iliyobaki ndogo sana. Hesabu ya 78 uweze ukaipigia kwa Mungu, anaweza akailisha tu, yaani hiyo sawa na hamna miaka 70 kwa Mungu, yaani huwezi kuzihesabu hizo, maana hatujui hapa kuna gepu gani. Kwa hiyo muda wa kurudi kwa Mungu umeisha, na ndio maana alama zile za kurudi kwa Yesu iliyobaki kabisa ni ya taifa la Israeli. Ukiangalia hii hesabu, ndio maana mambo mengi yameruhusiwa, karibia yote yanatokea kwa kasi kubwa sana. Kwa hiyo watoto wa Mungu wateule, tukae mkao wa kuondoka. Ndio maana Yesu alisema keshe, kwa maana mjui saa.
Atakayokuja mwana wa Adamu atakuja kama mwivi, na watu watajisahau. Hebu jaribu tu mwenyewe hapo ulipokaa sasa hivi, jifikirie siku 5 au siku 2 kabla ya mkutano, Yesu angerudi ungeondoka? Maana sasa hivi hapa katikati afadhali mtu umejitakasa, unaona kabisa kuna hatari ya kubaki. Na niwaambie hivi watoto wa Mungu, hakuna, ngoja nikwambie, hakuna mwanadamu atakayeweza kukabiliana na jehanamu, haipo. Lusifa mwenyewe ajua, ndio maana anatafuta sapoti ya kumzunguka pale. Hata watu ambao wanasema wokovu ni wa nini, siku ile ikija kufika watajuta. Yaani watakuwa wanasema Mungu, laiti ningejua. Wataomba walau siku zirudishwe nyuma, haitawezekana. Kabla muda hujaamua, amua bado kukiwa mchana, kabla giza halijaifunika dunia. Na wanasema kipindi hiki ni kipindi sana cha kuvaa roho ya unyenyekevu. Na ndio maana usiku na mchana, moja ya kitu ambacho Mungu namuomba, nilimuomba vitu viwili. Unajua kinachozaa kiburi ni pale tunapojisahau vipawa na talanta tukizani ni za kwetu. Kuna muda mimi nawashangaa sana wahubiri ambao Mungu amewabariki, wamepata vyombo vikubwa, wana magari, wanakimbilia kubanana kuhubiri mjini kwa kutumia gharama kubwa, warushe kutafuta umaarufu, badala wangetumia ile nguvu kuja kuhubiri vijijini. Yesu mwenyewe hakuwa superstar, alihubiri mjini ya kulala gesti. Sisi sasa hivi tukihubiri na tumetafutia mahali pa kulala, nyumba ina vioo. Yesu alikuwa analala kwenye mawe. Na ninazungumza na vijana ambao mnajaribu kuhubiri injili, mnaachia wazee, mnafikiri injili ni ya wachungaji, na ndani mna huduma zitadaiwa. Mwimbaji una sauti nzuri, unaacha kwenda kwenye kwaya, unasema ngoja nione kama wataimba leo. Ngoja nikwambie, Yesu ana watu wengi, weko wanaingia, wengine wanapanda, wengine wanashuka, wengi sana. Nilimshukuru sana mchungaji wakati tunaandaa, unajua mkutano huu tulitakiwa tuje na Anicet Butata. Nikamwambia mwimbaji amesema tuje wiki ijayo, akasema njoo na wale ulionao. Na mimi nimeshasema sasa hivi Swai na Michael Kamtupi ni watumishi ambao nimewapenda. Kwanza mioyo imeshuka. Mkutano umefanyika hujafanyika? Si umefanyika na watu wameokoka. Kwa hiyo ujue kwamba Mungu akishaweka kipawa ndani, fanya kazi bado mchana. Mimi nimeshakubali potelea pote, ndio maana kazi niliacha, nikasema nipige injili mpaka kieleweke kabla Yesu hajarudi. Lakini wewe usiache kazi, unasema mtumishi Mwandu aliacha. Barabara yangu sio barabara yako. Fanya kazi, piga injili. Ukiwa dukani, weka agano jipya pale, piga kila mteja anayekuja, msomee hata neno. Nyakati tulizonazo ni nyakati mbaya. Kuna mambo mengi nimekwambia, kinachokuchanganya wewe sio mabaya umeyazoea. Sasa hivi hebu cheki, nenda Shinyanga pale Kishapu, unakuta nyumba moja ina vyumba ndani vimetofautiana. Mama amevusha mwanaume ndani na binti amevusha mwanaume ndani, nyumba moja, mama na baba, mama na mtoto wanafanya ukahaba. Hiyo ni dhambi iliyopita kiwango. Cheki sasa hivi kuna mambo mengi yanafanyika, mengi sana ya ajabu. Spika nyingi hapa, funga tu hata spika moja, hata kama huna maneno ya kuhubiri, waambie tu Yesu anaokoa. Usipookoka utachoma moto, unaweza usijue ukaokoa mmoja. Fanya vurugu mjini, sio mji wa maji moto unapigiwa mikanda ya mambo yanayosanifu kaba. Fanya fujo mji. Ukiona imeshindikana kuweka jukwaa, kodisha gari, wekeni vikundi, jiunganisheni, tengeneza ka kikundi kazuri, changa hela, kodisha gari, weka mle maiki, weka kila kitu, pita mtaa kwa mtaa, piga injili. Amen. Fanya injili ifike mahali, sio mji unamtukuza shetani. Kila mahali nasema nachoma maji moto, kuna nguvu za giza nyingi sana, kuna nguvu za giza nyingi. Sasa maji moto kuna giza, na wewe Yesu amekufanya kuwa nuru. Mahali palipo na giza, kama Yesu amekufanya nuru, achilia tochi ya jina la Yesu katika jina la Yesu aliye hai. Sema amina kubwa. Mji wa maji moto utikiswe na Bwana. Amen. Natakiwa ubatizwe majina ya Mungu. Mahali unaitwa Samaria, hapa Betheli. Hatutaki kusikia maji moto. Kuna sehemu panaitwa Danguro, tunakuta kuna sehemu mji unaitwa Nigeria, wakati kuna Wakristo pale. Yaani miji inatakiwa itwe majina Yerusalemu, Samaria.
Vipatikane vibao humu vimeandikwa vya majina ya kwenye Biblia. Sema amina kubwa. Inawezekana vijana mkiamua kuwasha moto itawezekana. Na kwaya nawaambia, mkiwa na kwaya jifunzeni na kuhubiri. Muda mwingine wanakwaya mnachanga vyombo mnaviweka ndani, vinakaliwa mende, vinakazia. Kwaya sometime ombeni mkutano mahali. Bwana, tunakuja hapo, tuko furu, tuna vyombo vyetu, tupe kiwanja, piga kazi. Hata kama watakuja washirika watano ubiri. Mimi ngoja niwaambie, huwa ninaenda kwenye semina kanisa, hata kama lina watu watano halina vyombo na ubiri. Kwa maana mimi hapa naona vyombo hivi ni vikubwa sana. Naona subiri Yesu. Yesu asifiwe sana. Haleluya, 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 haleluya. Maji moto hapana kwa shetani, ndio kwa Yesu. Sema amina kubwa. Narudia tena, maji moto hapana kwa shetani, ndio kwa Yesu. Sema amina. Kwa shetani no, kwa Yesu ndio. Ninaomba usimame. Ambaye hujaokoka kabisa, kwenye mikutano kama hii huhitaji kubembelezwa. Yaani ni mbio haraka kwenda mbele. Yaani unapokuja kuishi unajua sina Yesu moyoni. Yaani hauhitaji kusubiri. Yaani unahitaji tu kujua hapa sina Yesu.